Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wameridhia kwa pamoja makisio ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025 ya zaidi ya shilingi bilioni 81 kwa ajili ya ruzuku, miradi ya maendeleo, mishahara, matumizi ya kawaida pamoja na mapato ya kawaida. Ongezeko hilo limeambatana na uhitaji wa huduma za jamii kama vile huduma za afya, shule pamoja na miundombinu ya barabara. Hapa kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Herbert Bilia anaeleza mipango ya halmashauri hiyo katika kukabiliana na changamoto.
Eneo tunafuata sasa ndio kuangalia mustakabali wa halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha unaokuja 24/25, nini vipaumbele vyetu na nini mpango wetu wa maendeleo katika mwaka wa fedha unaokuja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika vipaumbele vyote ambavyo vimeletwa kutoka kwa maeneo yetu hususan katika kata zetu huko kupitia ODC, mahitaji makubwa yalikuwa katika sekta ya elimu msingi, elimu sekondari pamoja na afya na uchache wake sekta ya utawala kwa maana ukamilishaji wa ofisi za mitaa. Lakini sehemu kubwa sana ilikuwa ni elimu msingi, uhitaji ulikuwa mkubwa, elimu sekondari pamoja na sekta ya afya. Sasa utaona katika eneo hili Mheshimiwa Mstahiki Meya, mtazamo wetu katika eneo hili kwamba eneo la mapato ya ndani tutatumia milioni 455.5 na kupitia ruzuku na fadhili mbalimbali tutatumia bilioni 3.05. Na utaona hapa katika eneo hili ukamilishaji tu wa miradi viporo tumetenga milioni 180 kwa ajili ya elimu msingi tu, lakini hii ni eneo mojawapo. Miradi viporo tayari tumeshaiandikia yote wizarani, na utaona kama alivyosema Mstahiki Meya kwenye utambulisho wake tayari tumeweza kupokea hizi fedha. Mwezi huu Januari tumepata fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi viporo elimu sekondari jumla ya madarasa 14. Kwa pamoja na jitihada za serikali kuu na sisi pia tunaendelea kutenga kwenye mapato ya ndani. Katika elimu ya sekondari, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunatarajia tuwe na shule mwaka wa fedha unakuja tuwe na shule zisizopungua mbili za mfano kwa kiwango kile kile ambacho serikali kuu inatoa fedha. Kwa mfano sisi tupata milioni 584 na sisi kupitia mapato ya ndani tunataka na sisi tufanye kwa kiwango kile kile kama ambavyo imefanyika pale Kisenga. Kwa hiyo tunaona tutakuwa na sekondari mpya kule Lumala na Ilemela ambayo tutasaidia sana kucapture wanafunzi waliojazana maeneo ya Lumala, lakini pia tuna sekondari Buswelu. Hii ni hizi kata hii pia ni imekuwa na population kubwa sana, imezidiwa kwa elimu ya sekondari. Kwa hiyo na penyewe tunatarajia tujenge shule ya mfano. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika eneo hili pia tumeendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji miradi viporo kama ambavyo ni bilioni 145.3 vikiungana pia na vile ya serikali kuu ambayo tumeshawasilisha serikalini kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwa hiyo mapato ya ndani katika eneo la sekondari tutatumia zaidi ya bilioni 1.4 na serikali kuu na fadhili bilioni 3.05.
Mara baada ya kusikiliza mipango na bajeti hiyo ya zaidi ya shilingi bilioni 81, baadhi ya madiwani wanaona bajeti hiyo haijakidhi baadhi ya miradi katika kata zao.
Eneo la uvuvi pia niongelee mialo, lakini pia na mwalo wa Miama. Mwalo wa Miama bajeti ya 23/24, mwalo huo umo kwenye bajeti hiyo, lakini naona sasa tena bajeti hii tena unasemwa tena kwenye bajeti hii. Kwa nini isifanyike utekelezaji wa bajeti ya 23/24 na tunaingiza tena kwenye bajeti ya 24/25? Ningependa kujua pia kwenye hilo eneo. Lakini pia mwalo huo tunauita ni mwalo wa kimataifa, lakini ukiuangalia kwa kweli hata tukuita ni mwalo wa halmashauri Magoma kulingana na mazingira yake yalivyo, sio rafiki kwa afya, sio rafiki kibiashara. Sasa tuna mpango gani katika kipindi hiki cha kipindupindu? Mwalo huo ni hatarishi kabisa, na tunahamasisha wananchi na taasisi mbalimbali kujiepusha na hili gonjwa la kipindupindu. Na sisi kama serikali, taasisi zetu zinakuwa katika mazingira sababisha kipindupindu. Tuna mpango gani kwa mwalo huo kuutoa kwenye bajeti ya 25 24 25 na kurudisha kwenye bajeti hii ya 23 24 ili kuweza kutekelezeka kwa kiwango cha 100% ili pia kupambana na hili janga la kipindupindu?
Mmezungumzia swala la kujenga vijumba kwa makaburi yanayotuhifadhi binadamu tunapokufa kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri wakati wa kuzikana. Ni jambo jema sana, hasa makaburi ya Buswelu na Kangai. Lakini pia nitaka niongezee hapa, kuna kitu nadhani mtakuwa mmesahau. Pale Nyakato sokoni tuna makaburi yalishajaa siku nyingi, kwa sababu hayakuwekwa kwenye utaratibu mzuri, mpaka leo watu wao wanachipuka wanaendelea kuzika pale. Nitakuwa nataka niombe halmashauri mweke kabajeti kadogo kwa ajili ya kuzungushia uzio, hata kama ni wa waya, Tuweze kudhibiti wale watu wanaweza kuzika pale, kwa sababu yale makaburi yanatumika si kwa Ilemela peke yake, hata watu wa Nyamagana wanazika pale. Kwa hiyo kwa sababu hakuna uzio, mara nyingi unakuta watu wamechimba kaburi, inajengwa na msiba, mazishi yanafanyika makubwa kabisa. Lakini tukiweka uzio, nadhani tutakuwa tumeweka katika mazingira salama. Naomba hilo mliweke. Hii milioni 47 mlioweka hapa, hebu muongeze kafungu kidogo, hata kama ni kwa kuuisha bajeti, kusudi tuweze kujenga uzio hapa.
Nao madiwani ambao bajeti hiyo imegusa miradi katika kata zao wamesema endapo bajeti hiyo ikitekelezwa vizuri itasaidia kuondoa kero kwa wananchi.
Kwa bajeti yetu nzuri na imani sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi watakwenda kuifurahia hiyo bajeti. Tunawapongeza wataalamu wa halmashauri walioandaa mpango wa bajeti na sisi wenyewe madiwani na meza yako Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Kwanza nawapongeza wataalamu wote na tuwapigie basi makofi ndugu zangu, maana mmegusa nyanja zote na tumekuwa tukileta maandiko mbalimbali ili tuweze kupeleka huduma kwa wananchi ambao tunawakilisha. Kwenye hilo na bajeti hii hasa kwa kata ya Kiseke mmenitendea haki, lakini nimefurahishwa sana na swala la afya na elimu. Matokeo ya darasa la saba wilaya yetu kuwa ya 8 kitaifa ni hatua
Ya pili please, ya pili kimkoa tafadhali, sio ya nane.
ni ya pili kimkoa kitaifa, nimesikia ya 7.
Okay.
Ni hatua hiyo Mr. Kemea kubwa sana, inaonyesha kabisa ni namna gani wataalamu wetu walivyo makini kwenye masuala ya elimu, afya na miundombinu ya barabara na kwingineko. Kwa hiyo kwa hali hiyo naipongeza sana sana bajeti hii.
Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Rashid Mlawa.